Swala la idadi ya watu ni kubwa, kumbe huko nyuma kulishakuwa na mapendekezo. Kwa mie leo naweza nikasema yeyote anayeona kwamba anaweza kupata nafasi ya kwenda kuishi mahali pengine yuko huru, yuko huru. Na hata waziri alipokuja hapa akaeleza hiyo, aliwahi kutoa nafasi kwa wanaotaka kuhama kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu walioko huku. Wale wachache wengine, kama nafasi itakuwa inatosha, serikali itakuja kushauri pia. Na kama yuko mtu wa namna hiyo, wala usisite, nenda kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkuu wa mkoa, jiandikishe, serikali itakuhudumia vizuri. Maanake pia hata kwenye kuna kama watu watatu hivi wanatuhudumiaje sisi? Hilo halina shida kama utaamua. Na mimi nataka niseme hayo ni maamuzi ya mtu binafsi. Kusiwe na mtu wa kumshinikiza fulani asifanye maamuzi yake. Kama yuko mtu anaamua anataka kupisha, anataka kwenda Karatu, anataka kwenda wapi, mwacheni, hayo ni maamuzi yake. Huyo mtu kama yupo, kama anakwenda, anaweza kwenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, tukimpata tutamhudumia mpaka huko anakokwenda. Na yeye mwenyewe atashiriki kupendekeza angependa kwenda wapi. Nafasi ipo. Tutazungumza na mamlaka ya huko anakotaka kwenda. Hii ni Tanzania yetu, kila mmoja anaweza kuishi popote.